بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kwa lengo la kutaka kuikamilisha darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim katika juzuu ya 28, tumelazimika kuifanya katika muda huu wa baada ya salati adhuhuri, kwa kuwa tumebakiwa na sura mbili. Sura ya kwanza ni sura At-Talaq yenye aya 12, na ya pili ni sura At-Tahrim yenye aya 12 vile vile. Tutasoma kwa utaratibu wetu ule ule wa kufupisha maelezo lakini yanayoeleweka, ili tuweze kufika katika muradi, nao ni kufahamu maana ya ayati hizi alkarimat kwa tarjama iliyo sahihi. Nitaanza moja kwa moja suratu At-Talaq ambayo ni sura ya Madina, madaniyatun, sura ya 65 kama nilivyotangulia kusema, ina aya 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu, ninaanza kusoma. Ya ayuhan nabiyyu, ewe nabii, ewe nabii, yani ewe mjuzwa au mpashwa habari kwa njia ya wahi, ndio nabii, kwa sababu ni fa'il kwa maana ya maf'ul, kwa maana ya munabba, mwenye kuletewa habari kwa njia ya wahi. Idha talaqtumun nisa, ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisa, ewe nabii, waambie watu wako mtakapowaacha wanawake, fatalliquhunna liiddatihin, waacheni kwa wakati wa kuanza eda zao. Fatalliquhun, waacheni, liiddatihin, kwa wakati wa kuanza eda zao, kwa sababu lamu iliyokuwepo hapo ni lamu ya taqit, ya kuweka wakati, kama vile aqimis salata liduluki shams, simamisha sala kwa wakati wa kupondoka jua. Kwa hiyo imewekwa kwa wakati, kwa maana waambie umati wako mtakapowaacha wanawake waacheni kwa wakati wa kuanza ida zao. Inafahamika kwamba mwanamke ataanza eda pindi atakapoachwa, pale atakapokuwa yuko katika tahara, tena tahara ambayo hakuwahi kukutana na mume wake. Lakini mwanamke akiwa katika haidh akiachwa hawezi kuanza eda pale mpaka ataharike, kwa eda itarefuka. Au kama ameachwa katika talaka ambayo katika tahara ambayo amekutana na mume wake, basi pale hataanza eda pale mpaka atakapotaharika, alafu apate hedhi tena, alafu atahariki ndio itaanza. Kwa muda utarefuka. Ndio maana sheria ya Kiislamu ikakataza kumkataza mwanamume kumwacha mke wake akiwa katika haidh. Pia ndio maana sheria ya Kiislamu ikakataza kumkataza mwanamume wa Kiislamu kumwacha mkewe akiwa yuko katika tahara, lakini washakutana kwenye tahara hii. Mwanamke yuko tahara alafu amekutana, hairuhusiwi kumpa talaka mwanamke wakati ule, hata kama adai kwa nguvu, niache niache, si kwa sababu tuamua tu basi nikuache, la, lazima uangalie, je, mwanamke katika haidh, yani katika siku zake? Kama ikiwa ndiyo, haitafaa kumwacha, kwa sababu fatalliquhun liiddatihin, waacheni hao wanawake kwa wakati wa kuanza eda zao. Lamu ya taqit, wakati wa kuanza eda. Au mwanamke yuko katika tahara, uchilia hedhi kwenye tahara, lakini sasa tahara ile nyinyi mshakutana, mmekorofishana, mwanamke anadai talaka kwa nguvu, avunja vyombo, shika mti, apiga vitu, vunja makabati, kwamba anataka talaka yake iende kwao. Mara nyingi wanawake ambao hawajui sheria hizi wanafuata matamanio ya nafsi yao. Akishakasirika basi Talaka itolewe, tafanya uharibifu. Nikasikia mume wake kaoa huko, kwa vita huko nyumbani ni kubwa mno, atafanya uharibifu, atavunja vitu vya watu au vyake. Kwa nini? Nipe talaka yangu niende kwetu. Mwanamume naye kwa kukosa mafunzo na kutokujua sheria atoa talaka. Makosa ni haramu, haifai. Kwa ndio maana ya aya hii katika sura At-Talaq. Kwa waacheni wanawake katika wakati kwa wakati wa kuanza eda zao, waacheni katika wakati huo. Khutiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam awalan tashrifan wa takrima, amesemeshwa hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza kwa lengo la kutukuzwa. Thumma khataba al-ummata faqala ya ayuha an-nabiy idha talaqtum an-nisa, kisha akausemesha umma Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii ni hukumu. Kisha akasema wa ahsul idda, wa ahsul idda, na mzihifadhi eda. Wa ahsul idda, na mzihifadhi idda. Hapa aliposema fatalliquhunna liiddatihinna, Ibn Kathir anasema la yutalliquha wa hiya haid wala fi tuhrin qad jama'aha fihi, asimwache na hali ya kuwa yuko katika hedhi, wala asimwache katika tahara ambayo amemjamii, amekutana naye. Lakini yartiwa yatrukuha hatta idha hadat, amwache mpaka atakapopata hedhi, wa tahurat, na akataharika, talaqaha tatliqatan, atamwache talaka moja tu, atakiwa talaka moja tu. Sijitie ufundi kwamba nimekuacha talaka mbili, nimekuacha talaka tatu, alafu baadaye wahangaika watafuta fatwa za mashehe kwa kuruhusu kwamba aendelee kuwa mkeo. Si ushaamua kutoa tatu wewe? Kwani usingetoa moja tu, ungekuwa amekwenda kwao mathalan, au amekaa pale amemaliza idda kwenda kwao, ukapata fursa wewe kumrejea au kumuoa tena kama idda itakwisha. Sasa watu wanatumia jazba katika mambo ya kisheria, alafu wanajikuta katika wakati mgumu. Afika wakati sasa mkumbuka mke wake amtaka, na mke naye amtaka mume, talaka zimeisha, ndio kutafuta mashehe. Sasa hapa itakuwa unajua pale palikuwa na hasira. Sasa hasira umfanyia nani? Lazima uwe na akili timamu, ufikirie, na ndio maana ukapewa muda angalia, je, sasa kwenye tahara aina yuko kwenye hedhi, hayuko kwenye hedhi, basi sawa bibie, mimi nitakuacha kitu, tusubiri mpaka umalize hii hedhi yako, umalize siku zako, au subiri kwa sababu sasa hivi uko kwenye tahara na tumekutana kwenye tahara hii, tusubiri upate uingie katika haidh, alafu utaharike, mimi nitakupa talaka yako. Kipindi kile wakati majadili jambo hili, kuna wakati wa kutafakari. Sasa akili zinaweza kuwarejea, zile akili za bangi au za hasira zinaweza zikaondoka, zikarejea kwamba haina haja, basi kumbe ni mambo yazungumzika. Maana kuna watu kazi yao kuwacha wanawake katika mambo madogo madogo tu ambayo hayana faida, kwa sababu ya gubu na ujeuri. Huyu mwanamume ana gubu, mwanamke jeuri, basi hasira, talaka zapita. Mambo yanakwenda namna hiyo, si kwamba kuna mambo makubwa mtu amevunja hududullah, labda mwanamke pengine tariku sala, tarikatu sala, hataki kuswali. Kwa hiyo wamejadiliana kwa muda mrefu, akaona kwamba hili jambo haliwezi kwenda hivi kwa maslahi ya au mwanamke hataki kuvaa mavazi ya Kiislamu, kwa hiyo amejaribu kumnasihi, amekuwa ni mkaidi, akaona basi acha niachane. La, mambo ya kula, kwamba chakula kimechelewa, hakijapikwa vizuri, imekuwa hivi, yani mambo kama haya. Mwanamke jeuri, mwanamume gubu, fedhuli mwanamume, kwa kazi yake kupiga watu. Sasa ukitazama vitu kama hivi vinavyokwenda, sababu hizi, na watu wakawa sasa hawana subra. Hapo kwa hapo akiambiwa ni acha taacha, watagombana hapo, watapigana, mwisho talaka yapita. Imekuwaje? Kamwacha bwana. Ngapi? Tatu tayari kamwacha. Ushakaa huko kufikiria, ukiangalia kuna watoto au wenyewe washazoeana, sasa itakuwaje sasa? Ndio ushamwacha, tafuta mke mwingine na yule atafute mume mwingine aolewe. Kadhi imeisha. Lakini maelekezo haya ni muhimu. Wa ahsul idda, na zihifadhini eda, ihfadhuha waarifu ibtidaaha wa intihaaha, kwa maana zihifadhini mjue mwanzo wake na ukomo wake. Wewe ukisha siku utakayotoa talaka, andika mahali kwamba leo tarehe fulani, siku fulani, tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Waandika tarehe na saa kwamba umetoa ile talaka, waandika mahali kumbukumbu, wadhibiti wewe, kwa sababu amri hii wanaamrishwa wanaume wafanye hivyo. Wa ahsul idda, na zihifadhini eda, lialla yatula al-iddatu ala al-mar'a, ili sije ikarefuka ile eda kwa mwanamke, fatamtani min al-azwaj, akajizuilia na wanaume, yani waume wasimuoe. Na kadhalika wengine wanafupisha sasa mara moja kwa tayari, kwa sababu katokea mchumba ataka kumuoa, hata eda haijaisha, ni eda ishaisha. Sasa mwanamke anaolewa akiwa bado eda haijakwisha, ile ndoa inayofuatia ambayo bado eda haijakwisha si ndoa, mwaekti tu kama maoana hivi, lakini mchukuana kinyumba, tumaishi kihawara, lakini hakuna ndoa pale mpaka mwanamke amalize idda. Kwa hiyo ahsul idda, Na zihifadhini eda. Wattaqullaha rabbakum, na mcheni Allah mola wenu. Wattaqullaha rabbakum, na mcheni Allah mola wenu katika hilo, yani katika hilo la kuacha kwa wakati wa eda na hilo la kudhibiti eda. La tukhrijuhunna min buyutihin wala yakhrujna, msiwatoe katika nyumba zao, yani wanazoishi, wala wasitoke wenyewe. La tukhrijuhun, msiwatoe wao. La tukhrijuhun, msiwatoe wao katika la tukhrijuhunna min buyutihin, msiwatoe wao katika nyumba zao wanazoishi. Wala yakhrujna, wala wasitoke. Wala yakhrujna, wala wasitoke, illa ayatina bifahishatin mubayyina, ila watakapofanya uchafu ulio wazi. Kwa mahali hapa, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe wao katika nyumba zao wanazoishi. Wala yakhrujna, wala wasitoke. Yani katika kipindi cha eda mwanamke ana haki ya kupewa makazi na mume muda wa kuwa yuko katika eda. Umeacha talaka ya kwanza, sio mwambie haya fungasha nenda kwenu. Au mwanamke kishakuwa talaka tayari afunga mizigo yake na vyombo vyake, afunga, atafuta kenta iliko safari kwa kwenda wapi? Watakiwa ukae hapa, na ni wajibu juu ya mume akuangalilie makazi. Kama ni nyumba ya kupanga aendelee kukulipia mpaka eda ishe. Kwa hiyo msiwatoe katika nyumba wanazoishi. Na kadhalika haifai kwake yeye mwanamke kutoka baada ya kuachwa mpaka eda iishe. Leo wanawake wengi akishaachwa tu safari kwao, sasa subiri nini hapa, na mimi nataka nirudi kwetu, ushaniacha. Ni kinyume na mafundisho. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema la tukhrijuhunna, msiwatoe wao min buyutihinna, katika nyumba zao wanazoishi, wala yakhrujna, wala wasitoke. Yani katika kipindi cha eda. Eda ikisha aende, kama kuna haki yake, kama iko haki yake. Kwa mfano tuchange tujenge nyumba, mimi nitatoa milioni 10 na wewe toa milioni 10, tutajenga nyumba kwa hiyo yetu, au mimi nimetoa kiwanja, wewe umetoa umejenga, kila mmoja apate nisba yake. Lakini yale maneno ya kusema kwamba tumetafuta wote, kwa sababu yeye alikwenda kazini, mimi niko nyumbani ndani ya watoto, na ukataka mgao, hapo hakuna mgao. Unachokitafuta wewe ni dhulma, si nyumba yako. Hata kama umezaa naye, maadamu umeachwa, chukua kilichokuwa chako, eda ikiwa imeisha nenda nacho chako hicho. Na kama nyumba ni ya mke na mume ametoa talaka, basi ataondoka na masuruali yake na mabriefcase yake, atakwenda zake, ataacha nyumba ya watu. Huo ndio utaratibu. Lakini hata mgeukie mwanamke, sisi tumeishi wote hapa, wewe umejenga lakini tumeishi wote, kwa hiyo na mimi nipe changu. Mara nyingi wanaume hawafanyi hivyo, kwamba mwanamke ni mfanyakazi mathalani ameajiriwa, mwanamume yupo tu, kwa hiyo umekwenda umejenga nyumba, itakuwa ni ya mke tu, ni yake, kwa sababu kajenga yeye, hatasema tumetafuta sote. Lakini siku hizi kumebadilika mtindo huo, umekuja mtindo kwamba wanawake sasa kudai kwamba na wao wanachao. Sasa kama ikiwa ndio hivyo, kama wanawake wana mchango, pengine mwanamume anakwenda kufanya kazi, mwanamke huko anachoma maandazi, choma chapati, auza, alafu pesa zake atia kwenye ujenzi wa nyumba. Andikishaneni ujue kwamba percent ya mke ni ngapi kwenye nyumba ile, ili ikifikia wakati mume amekufa au mmoja wenu amekufa, imefika wakati mmeachana, kila mmoja ajulikane asilimia yake katika nyumba ile au kwenye kitu kile. Si masala ya kuporana mali, hii ni dhulma na imekithiri sana, na watu wanaojiita wa haki za binadamu wanajipalilia dhulma hii na kuwashadidia, hasa kwa upande wa wanawake, na kuwapa haki bila kuangalia haki iko upande gani. Sasa hii si sawa, kwa lazima maandishi yapite, kila mmoja ajue nisba yake ni ngapi, asilimia yake ni ngapi katika sehemu hiyo, ili watakapokuwa wametengana. Maana huu ni mkataba katika Uislamu, huu ni mkataba, mkataba huu si wa milele. Inawezekana ikatokea kutengana. Katika Uislamu hakuna pingu za maisha. Inaweza kutokea siku watu wakatengana kutokana na tabia zao hazikuoana tena, kutokana na sababu mbalimbali. Kwa mume akawa ameamua kumwacha mkewe, au mwanamke ameamua kujivua katika ndoa. Kwa hiyo vitu kama hivi ni lazima viainishwe. Haya, kwa hiyo la tukhrijuhun, msiwatoe wao, min buyutihinna, katika nyumba zao, wala yakhrujna, wala wasitoke, illa ayatina bifahishatin mubayyina, ila watakapofanya uchafu ulio wazi. Yani wasitoke mpaka itakapokuwa sasa katika hiyo nyumba wafanya mambo ya uchafu ya wazi. Na hapa wanaeleza kwamba alfahishatul mubayyina ni azina. Ikawa sasa mwanamke ameachwa anakaa hapo, lakini afanya machafu kwenye nyumba hiyo hiyo, mtoe.
Sababu amefanya jambo hili. Kwa uthibitisho kwamba ikiwa anachokifanya ni kitu kichafu, mtoe katika hiyo nyumba. Na pia vile vile wanawachuoni wanasema watashmalu ma idha nashizatil mar'a, na pia itakusanya aya hii pale atakapokuwa amefanya uasi mwanamke, au badhat ala ahli rajuli wa adhatuhum fil kalam, au ametoa maneno machafu juu ya jamaa wa yule mume na akawaudhi kwa maneno walfi'al na vitendo, ikawa iko pale kwa sababu ameachwa, sasa watu wote watukana, hana heshima na mtu, amekuwa fidhuli kweli kweli. Sasa kwa hapo kama ikiwa ndio namna hiyo, basi afadhali akakaenda kwao. Maelezo ya wanawachuoni kuhusiana illa an yatina bifahishatin mubayyina. Wa tilka hududullahi, hayo yaliyotajwa ni mipaka ya Allah. Wa tilka, na hayo yaliyotajwa, hududullahi ni mipaka ya Allah. Wa man yata'adda hududallahi, na mwenye kuipetuka mipaka ya Allah, faqad dhalama nafsahu, hakika ameidhulumu nafsi yake. Yeyote atakayevuka mipaka hii na sheria hizi zilizowekwa akaenda kinyume, faqad dhalama nafsa, basi hakika ameidhulumu nafsi yake. Kwa nini wanawake wasitolewe katika nyumba wakati wanapokuwa katika idda? Ida ya talaka ya kwanza ni talaka rejea, talaka ya pili ambayo pia ni talaka rejea, kwa maana ndani ya kipindi kile ambacho mume amemwacha mkewe kabla eda kuisha, ana uwezo wa kumrejea mkewe. Kwa nini ameambiwa asimtoe kwenye ile nyumba au mwanamke asitoke kwenda sehemu nyingine? Limadha? Allah anasema katika kipengele cha aya tumemalizia, la tadri, hujui wewe, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah akazusha baada ya hiyo talaka jambo. La tadri, hujui wewe, la'alla Allah, huenda Allah yuhdithu ba'da dhalika, akazusha baada ya hiyo talaka amra, jambo. Wanachuoni wanasema arraj'a hiya arraj'atu, ni kurejea. Maana mapishana, huyu aingia huku mtoka huko, nyumba moja. Sasa aambiwa kwamba asubiri pale thalathata quru, kwenye takriban miezi mitatu hivi uko naye pale nyumbani, mmeachana, pengine ikipita wiki tu mkajikuta sasa bwana, hapana, itawezekana, ngoja nimrejee tu. Nafsi zikajirudi, mkaamua kurejeana. Kwa hiyo huenda Allah tabarak wa taala akazusha baada ya hiyo talaka jambo lenyewe ni rejea. Na kwa kauli hii basi wanawachuoni min as-salaf wa man tabi'ahu, wanawachuoni waliotangulia huko nyuma na waliofuata wao, kama vile Imam Ahmad rahimahullah ta'ala na wengineo, annahu la tajibu sukna lilmabtuta, kwamba hakutapasa makazi, si wajibu juu ya mume kumpa makazi mwanamke aliyeachwa talaka tatu. Kama talaka zimekwisha, sasa imekuwa ni ya tatu, sasa hapo hakuna tena uwajibu wa kutoa makazi. Kwa nini? Kwa sababu hii illa na sababu ya kumpa makazi kwamba asitoke wala usimtoe, sababu yake ni kwamba huenda likazuka jambo nao nirejea. Sasa kwenye talaka ya tatu hakuna rejea tena. Allah tabaraka wa taala hakuwajibisha tena kurejea. Kadhalika mwanamke aliyefiwa na mumewe pia hivyo hivyo. Na pia wametegemea hadithi ya Fatima bint Qais al-Fihriya wakati alipoachwa na mumewe Abu Amr ibn Hafs, talaka ya mwisho, talaka ya tatu. Kwa hiyo alhasil kwamba ikiwa talaka ni ya kwanza au talaka ni ya pili, mwanamke hatatolewa katika hiyo nyumba na wala yeye haruhusiwi kutoka, ili Allah tabaraka wa taala anaweza kuzusha jambo pale ikarudi tena hali ya huruma, hali ya mapenzi, kukumbuka fadhila. Kwa sababu mara nyingi watu husahau zile fadhila baina yao, na wala Allah sema wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadhila zilizoko baina yenu. Angalia wema uliofanyiwa na huyu, na angalia wema aliofanyiwa, kuna mambo mangapi yamepita. Je, hili laweza kuwatenganisha? Na mambo mengi yote yaliyotokea, na pengine ikawa kama ni tabia ya mke, mwanamke akaamua kujirekebisha, basi bwana yatosha, mimi basi sirudi tena tabia hii, akajirekebisha, ikawa ni dawa kwake. Au kama ni mwanamume pia akajirekebisha, akaona maslahi yako kwenye ndoa ni bora zaidi kuliko kutengana. Huenda likazuka jambo pale, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Fa idha balaghna ajalahun, na wakikurubia kumaliza ida zao. Fa idha balaghna, kwa maana muqaraba hapo, Fa idha balaghna ay idha sharafna ala inqidha'i al-idda, na wakikurubia kumaliza ida zao. Fa idha balaghna ajalahun, na wakikurubia kumaliza ida zao. Fa amsikuhunna bima'rufin, basi wazuieni, mkae nao kwa wema. Au fariquhunna bima'rufin, au waacheni kwa wema. Wa ashhidu dhawai adlin minkum, na washuhudizeni wawili waliowaadilifu miongoni mwenu katika jambo la La eda na jambo la talaka, katika jambo la rejea, yani idha ala rajat idha azamtum alaiha, mkitaka kurejea wanawake basi toeni ushahidi kwamba mimi nimemrejea mke wangu, mashahidi wawili waadilifu. Imepokewa kutoka kwa Imran bin Husayn radhiallahu anhu, aliulizwa kuhusiana na mtu mmoja yutalliqu imra'atahu thumma yaqa'u biha wa lam yushhid ala talaqiha wala ala raj'atiha. Aliulizwa kuhusu mtu mmoja ambaye alimwacha mke wake kisha kwamba alimwacha mke wake kisha akamuingilia wala hakushuhudiza juu yake kwamba amemrejea, hakushuhudiza juu ya rejea yake, amemwacha bila kutoa ushahidi wala na kadhalika amemrejea bila kushuhudisha. Akasema talaqta li ghairi sunnah wa raja'ta li ghairi sunnah, umerejea, umeacha wewe katika isiyokuwa sunna na umerejea katika isiyokuwa sunna. Kwa hiyo wekeni mashahidi unaporejea kwamba sasa nimemrejea. Ni amri ya nini? Ni amri ya irshad na istihbab, na sio amri ya ujubu. Na baadhi yao wanasema kwamba ni amri ya ujubu, kwamba ni wajibu lazima. Tayeb, wa ashhidu dhawai adlin minkum, na washuhudizeni wawili waliowaadilifu miongoni mwenu. Wa aqimu shahadata lillah, na simamisheni ushahidi kwa ajili ya Allah. Keni ushahidi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Dhalikum, hayo, yu'adhu bihi, huonywa kwayo. Dhalikum, hayo, yu'adhu bihi, huonywa kwa hayo. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye anamuamini Allah na siku ya mwisho. Wa man yattaqillaha, na mwenye kumcha Allah, yaj'al lahu makhraja, atamfanyia yeye matokeo wakati wa shida, atamfanyia yeye matokeo mazuri, yani wakati wa shida. Wewe ukishakuwa katika shida, lakini maadamu uko katika takwa Allah, Allah atakupa namna ya kutoka kwenye shida hiyo. Kwa hiyo hii ni munasib pia vile vile katika kipindi cha misukosuko ya ndoa, maana kufikia kwenye kuachana ni misukosuko, ikawa pengine ni misukosuko kwa upande mmoja, mke au kwa upande wa mume au kwa wote wawili, ni msukosuko mkubwa kabisa, ni jambo kubwa limewakuta. Panahitaji sana mtu kuwa na hofu na kumwogopa Allah tabaraka wa taala na kumcha yeye subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mayattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na mwenye kumcha Allah atamfanyia yeye matokeo wakati wa shida. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku yeye katika upande asiyoutegemea. Allah atakuruzuku katika namna ambayo wewe huitegemea. Hukuweka matumaini kabisa kwamba hapo ndio utapata faraja, hapo ndio dhiki yako itaondoka. Allah anakuletea njia ya kufanyia wepesi. Wakati mara ngapi mtu anaweza kuleta matumaini kwa mtu kwamba fulani atanisaidia, alafu huyo fulani ambaye wewe wamtumainia kwamba atakusaidia, hata kusaidia, pengine akakukandamiza. Allah subhanahu wa ta'ala akaleta mwingine ambaye wewe hukumtarajia akakusaidia katika jambo lako. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo shani ya Allah tabaraka wa taala. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku yeye katika upande asimtegemea. Wa man yatawakkal ala Allah, na mwenye kumtegemea Allah, fahuwa hasbuhu, basi Allah ni mwenye kumtosha. Fahuwa hasbuhu, basi Allah ni mwenye kumtosha yeye. Ukiwa mahali pako pa kutegemea ni kwa Allah tu, kwa Allah peke yake, basi yeye anakutosha kabisa. Inna Allaha balighu amri, hakika Allah ni mwenye kufikiria matakwa, mwenye kufikiria matakwa yake. Inna Allaha balighu amri, hakika Allah ni mwenye kufikiria matakwa yake, ndile analotaka atalifikia tu. Munfidhun qadayahu wa ahkamahu fi khalqihi bima yurid, ni mwenye kuyafikisha, kuzifikisha hukumu zake na makadirio yake kwa viumbe wake, bima yuridu wa yashau, kwa vile anavyolitaka, kwa lile analotaka, kwa lile analotaka. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara, wa qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara, na hakika amejalia Allah kwa kila jambo kipimo maalum. Kila jambo liko kipimo maalum, kama anavyosema wa kullu shay'in indahu bimiqdar, na kila kitu mbele zake Allah ni kwa kipimo maalum. Kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kuelezea eda ya wanawake waliofikia ukomo wa hedhi. Maana mwanamke anakwenda katika umri wake mpaka akifika umri fulani hedhi inakoma. Sasa anawazungumzia wanawake hawa pindi wanapokuwa wameachwa watakaa vipi eda na hedhi zimekoma. Anasema wallai, na wale wanawake ambao yaisna, wamekoma, min almahidh, kuingia hedhini. Wallai yaisna min almahidh min nisaikum, na wale ambao wamekoma kuingia hedhini katika wanawake zenu, katika wake zenu. Wallai yaisna min almahidh min nisaikum, Na wale ambao wamekoma kuingia hedhini katika wake zenu, inirtabitum, mkiwa na shaka, yani mkawa hamjui eda iko vipi. Kuna kauli mbili hapo za wanachuoni, lakini mkawa mmepata shaka eda ikoje, anasema Allah tabaraka wa taala, fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin, basi eda zao ni miezi mitatu. Eda zao ni miezi mitatu, hesabu miezi sasa, sio hedhi, kwa sababu kule imekuwa ni badali ya quru fi haqi man tahid, kama ilivyofahamisha aya ya sura al-Baqara. Na hukumu hii vile vile ni kwa watoto wadogo ambao wameingia katika ndoa na hawajapata hedhi. Ikitokea hivyo, basi hukumu yao au hukumu za eda zao ni kama mwanamke aliyefikia ukomo. Na ndio maana akasema wallai lam yahid, wallai lam yahid, na wale ambao hawajaingia hedhini pia. Kwa sababu hapa kuna kauli mbili kuhusiana, kama nimetangulia kusema, kuna kauli katika taifa min as-salaf wao wanasema inirtabitum, maana mkipata shaka, yani mkawa mna shaka katika masala ya ida yao, kwa maana kwamba mwanamke atakapokuwa ameona damu lakini mkatia shaka, je, ni hedhi au ni damu ya ugonjwa, ikawa kutokana na umri alionao hii ni haidh au ni istihadha. Sasa anasema fa'iddatuhunna thalathatu ashhur. Au kauli ya pili kwamba ikiwa inirtabitum fi hukmi iddatihin, mkitia shaka kuhusu hukumu ya ida zao, wala mtaarifuhu, na mkawa hamkuijua, kwa jawabu yake ndio fahuwa thalathatu ashhur, basi ni miezi mitatu. Hizi zote ni kauli ambazo zinahitamili hapa na kuzifanyia kazi zote ni sawa. Kwa hiyo wallai lam yahidh ay kadhalika, ndio maana tukasema na wale ambao hawajaingia hedhini pia. Wa ulatul ahmali, na wanawake wenye mimba, ajaluhun, muda wa eda zao, ay yadhana hamlahun, ni kuzaa mimba zao. Mtu amemwacha mkewe akiwa ni mjamzito, ana mimba. Watu wengine wanashaka, kwani yafaa kumwacha mke akiwa katika mimba, akiwa na mimba? Naam, nani kakataza? Haijakatazwa. Kwa hiyo ikitokea hivyo, je, na yeye atakaa eda kwa kiasi gani? Kwa kuangalia quru, thalathatu quru, kwa kuangalia thalathat ashhur, yani miezi mitatu, au kwa kuangalia nini? Sheria imeweka wazi hapa kwamba wanawake wenye mimba muda wa eda zao ni kuzaa mimba zao. Kwa mfano sasa, mwanamke ameachwa, kumbe pale alipokuwa ameachwa ana ujauzito wa mwezi mmoja, ataendelea kukaa eda yule mpaka atakapojifungua, au mimba ikiharibika mpaka atakapojifungua. Kwa kama ni miezi 8 baada ya hapo, miezi 9, miezi yote atakayokaa mpaka akijifungua tunaenda naye maisha. Na hivyo hivyo pengine labda yuko katika mwezi wa 8 au mwezi wa 9 mume akamwacha, labda kwa pressure ya talaka ile kapatwa na uchungu akazaa, eda imeisha. Eda itakuwa imeisha, kwa sababu eda zao ni kwa kuzaa mimba zao. Hii ni sheria ya Allah tabaraka wa taala. Wa ulatul ahmali, na wale na wanawake wenye mimba, ajaluhun, muda wa eda zao, ay yadhana hamlahun, ni kuzaa mimba zao. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na mwenye kumcha Allah humfanyia katika mambo yake mepesi. Wa man yattaqillaha, na mwenye kumcha Allah, yaj'al lahu min amrihi yusra, humfanyia katika mambo yake mepesi. Ushakuwa katika takwa Allah, basi Allah tabaraka wa taala huyafanya mepesi mambo yako. Dhalika amru llahi anzalahu ilaykum, hayo tuliyoyataja ndiyo amri ya Allah aliyoiteremsha kwenu. Dhalika, hayo tuliyoyataja, amru llahi, ndiyo amri ya Allah, anzalahu ilaykum, aliyoiteremsha kwenu. Waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi, na mwenye kumcha Allah atamsamehe makosa yake, wa yu'dhim lahu ajra, na atamfanyia ujira mkubwa. Allah atampa ujira mkubwa kwa sababu ya takwa. Askinuhun, wawekeni hao wake, min haythu sakantum min wujdikum, mahali mnapokaa nyinyi kwa kutokana na kipato chenu. Askinuhun, wawekeni hao wake, min haythu sakantum, mahali mnapokaa nyinyi, min wujdikum, kutokana na kipato chenu. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea hapa, anaamrisha waja wake pindi watakapo Mtu mmoja wao atakapomwacha mke amweke katika makazi mpaka ida yake ishe kama tulivyotangulia kutaja. Lakini sasa ukamtafutia kichochoro huko, ukamdhikisha huko, ukasema ataka hapa, pengine ilikuwa wewe una wasaa ukamlipia nyumba nzima, ukaenda ukatafuta kijibanda huko mtaani kuchumba kimoja, akakaa hapa, si naomba nikulipia wewe mpaka ida ishe, akaa hapa. La, msifanye namna hiyo. Wawekeni mahali mnapokaa nyinyi kwa kiasi cha kutokana na kile kipato chenu. Wawekeni hawa wanawake mahali mnapokaa nyinyi kwa kutokana na kipato chenu. Wapata ngapi wewe? Min wujidikum, kutokana na kipato chenu. Min wujidikum, kutokana na kipato chenu. Ibn Abbas na wengine wasema mmoja anasema yani min saatikum, kutokana na ukunjufu wenu. Wala tudarruhunna litudayiqu alayhin, wala msiwadhuru hatimaye mkawadhikishe juu yao. Hatimaye muwadhikishe juu yao. Itakuwa lamu hapa, itakuwa ni lamu ya aqiba, aqibatu wal maali, kwa maana hatima yake yani mwadhuru, mwafanyia madhara katika jambo ili muwatie dhiki, hatima yake ikawa ni kupata dhiki. Wala tudaruhun, wala msiwadhuru wao, litudayiqu alayhin, ili au hatimaye muwadhikishe juu yao. Wa in kunna ulati hamlin, na wakiwa ni wenye mimba, faanfiqu alayhin, basi wapeni matumizi, hata yadhana hamlahun, mpaka wazae mimba zao. Ikiwa huyo mke ulimwacha, basi wakati ukimwacha ana mimba, toa nafaka, toa posho, mpe posho yake mpaka atakapojifungua mimba yako, na umemwacha, toa matumizi. Faanfiqu alayhin, wapeni posho hao, hata yadhana hamlahun, mpaka watakapozaa mimba zao. Sasa wanawachuoni kathiru min alulama minhum Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa ta'ifatu min as-salaf wa jama'at min al-khalaf, wengi katika wanawachuoni katika kundi katika salaf na kundi jingine katika khalaf waliokuja nyuma, wanasema aya hii inamuhusu mwanamke albainu, mwanamke aliyeachwa talaka bain, talaka tatu. Kwa sababu mwanamke aliyeachwa talaka tatu hakuna matumizi, hana matumizi. Yule yule mwacha talaka moja bado yuko kwenye hukumu ya mkeo, yuko katika hukumu ya mke wako. Kwa ndio maana unatakiwa umpe makazi na chakula na mtalala pamoja ikibidi. Lakini masala ya kukutana naye wamekhtalifiana wanawachuoni. Ash-Shafi'iyya na baadhi ya wanawachuoni wa madhhabi ya Shafi'iyya wanasema kwamba ikiwa katika kipindi kile kwenye idda na talaka yenyewe ni talaka rejea, umemwacha talaka moja au talaka ya pili, talaka ya kwanza au ya pili, ukimwingilia basi utakuwa ushamrejea. Ukimwingilia tu umemrejea. Wengine katika wanawachuoni wanasema hapana, bado ni halali, bado hujamrejea na yuko kwenye ida. Baadhi ya wanawachuoni wanaeleza hilo. Huyu ni yule aliyeacha talaka ya kwanza au ya pili, ni talaka rejea. Huyu ni lazima umpe makazi na chakula, posho apate, kwa sababu bado kwenye hukumu ya kuwa ni mkeo. Tumeelewana? Lakini yule aliyeachwa talaka tatu, kwamba hii sasa ni ya tatu, yule hakuna wajibu wa kumpa makazi wala chakula, isipokuwa sasa akiwa ni mjamzito ni lazima. Ndio aya hii inamuhusu. Aya hii inahusiana na mwanamke ambaye wa in kunna ulati hamlin, na wakiwa ni wenye mimba, faanfiqu alayhinna, wapeni matumizi juu yao, hatta yadhana hamlahun, mpaka wazae mimba zao. Fa in arda'na lakum, pia inawahusu hao ambao washatoa talaka tatu na umemwacha na mtoto wako mchanga, ushampa talaka tatu zimeisha na ana mtoto mchanga ni wako, ananyonyesha. Sasa fa in arda'na lakum, na wakiwanyonyesheeni watoto wenu, faatuhunna ujurahun, wapeni ujira wao, mpe ujira, mlipe yule, maadamu yuko ndani ya ndoa yako na maziwa wayaharamikia wewe, mke ni wako, hapo huambii kwamba umpe ujira. Lakini umempa talaka na ana mtoto wako bado mchanga anamnyonyesha, basi ni lazima utoe ujira wa kunyonyesha. Tumeelewana au hamuelewi? Fa in ardana lakum, yani idha wadana hamlahun wa hunna tawaliq, watakapozaa mimba zao na hali ya kuwa wao ni wenye kuachwa, faqad binna binqidai iddatihin, basi itakuwa wametengeka, washakuwa kwenye talaka bain kwa kuisha ida zao. Walihadha walaha hinaidhin an turdi alwalad, na itajuzu kwake yeye mwanamke yeye huyo kumnyonyesha yule mtoto. Walaha an tamtani'a minhu, na itajuzu kwake yeye kukataa, maadamu umeniacha na ida ishakwisha, mwanao tafuta wa kumnyonyesha. Haya ni katika mambo ambayo wanawake wengi hawayajui. Mwanamke ameachwa ana mtoto mchanga, kwa yule mume aliyemwacha mtoto mchanga huyu anatakiwa kunyonyeshwa. Kwa mwanamke ana khiari, Bwana, mwanao huyu mtafutie mnyonyeshaji, mimi natafuta mume anioe. Tafuta mnyonyeshaji wa mtoto wako. Ukitaka anyonyeshe yeye, mpe ujira, mtaafikiana kama itakavyoelezwa hapa. Lakini sharti iwe ashamnyonyesha liba. Liba ni ile mali maziwa ya mwanzo yale ambayo mtoto hana namna isipokuwa anyonye kutoka kwa mama yake. Pengine kazaliwa tu yale maziwa siku za mwanzo yale. Yale hayana ujira yale, lazima mwanamke anyonyeshe. Lakini baada ya hapo lipa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'tamiru bainakum bima'rufin, na shaurianeni baina yenu kwa wema. Wa'tamiru bainakum bima'rufin, na shaurianeni baina yenu kwa wema. Kwa mambo yenu yawe baina yenu kwa kushauriana pasi na kutiana madhara, isiyo kwa mwanamume sasa mkomoa mke au mke amkomoa mume, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura al-Baqara, la tudarra walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi, hatatiwa madhara, hatadhuriwa mzazi mama aliyezaa kwa sababu ya yule mtoto aliyemzaa, wala yule baba mwenye yule mtoto hatadhuriwa kwa sababu ya mtoto wake. Ikawa sasa ndio shapatia kwamba nataka nipate ujira mimi bwana, nataka nilipe kila wiki laki, sababu nakunyonyeshea mtoto wako, unataka kumkomoa. Au mwanamume ambiwa kwamba toa ujira kwa kiasi unachoweza, akawa atoa shilingi 5,000 kwa wiki, 5,000 hii hapa, mimi ndio uwezo wangu, nataka kumkomoa yule mwanamke. La tudarra walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi wala alwarith mithlu dhalik. Kwa hiyo haitakiwi hata yule mwenye kurithi pia mfano wa hilo, yani kwa maana kwamba yule aliyerithi nafasi ya yule baba mwenye kunyonyesha mtoto, kwa mfano yule baba sasa ameacha na amekufa na mtoto bado ni mchanga, huyu mama atakiwa anyonyeshe na atakiwa apewe posho. Sasa huyu aliyerithi nafasi ya yule baba akomolewa sasa, pia isiwe hivyo, wa ala alwarithi mithlu dhalik, ni wajibu pia vile vile kwa yule mwenye kurithi mfano wa hilo, atoe posho, asimamie jambo, lakini pia la tudharra walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi wa ala alwarithi mithlu dhalik. Fa in arada fisalan an taradhi minhuma wa tashawurin fala junaha alayhi. Allah tabaraka wa taala eleza katika Bakara kule. Wa ya'tamiru bainakum bima'rufin, na shaurianeni baina yenu kwa wema. Wa in ta'asartum, na mkiona uzito, fasaturdi'u lahu ukhra, basi na amnyonyeshee mtoto wake mwanamke mwingine. Fasaturdi'u lahu, hapa kwa maana ya amri, basi amnyonyeshee yeye mtoto wake ukhra, mwanamke mwingine. Unaona kama uzito, huyu mwanamke anatilia uzito hapa, atakaye hela nyingi, tafuta mwanamke mwingine wa kunyonyeshea mwanao. Fasaturdi'u lahu ukhra, basi na amnyonyeshee yeye. Kwa maana ikiwa mwanamume, wa in ikhtalafa ar-rajulu wal mar'atu fatalabat al-mar'atu fi ujrati ar-radha'i kathiran wa lam yujibha ar-rajulu ila dhalika au badala ar-rajulu qalilan wa lam tuwafiqhu alayhi falyastardi' lahu ghayraha. Anasema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, wakikhtalifiana, akikhtalifiana mume na mke, mwanamke mathalan akataka ujira mkubwa wa kunyonyesha na mwanamume hakukubali hilo, au mwanamume alitoa kiasi kidogo katika ule ujira na mwanamke hakuwafiki hilo, basi na atafute mnyonyeshaji mwingine. Falau radiyat al-ummu bima stujirat alayhi al-ajnabiyya fahiya ahaqqu biwaladiha. Kwa hiyo hapa panatakiwa uadilifu wa hali ya juu, lakini mara nyingi mambo haya husimamiwa na viongozi wa dini, hasa qudat, makadhi. Kadhia ikishapelekwa kwa kadhi ndio atakadiria, ataangalia wewe katika mwisho wa mwezi mshahara wako kiasi gani, au biashara yako wewe kama ni ya duka au kama wauza restaurant au kitu kingine chochote, wafanya biashara, kipato chako wewe cha kawaida ngapi katika ile maisha yenu ya kawaida siku zote watumiaje. Utakadiriwa bwana, kwa mwezi bwana nataka utoe shilingi 300,000 kwa ajili ya posho ya mtoto kunyonya, si kwa ajili ya maziwa ya ng'ombe, kwa ajili ya mtoto wako kunyonyeshwa. Huyu mwanamke atakiwa ale ili amnyonyeshe mwanao. Umeelewana? Kwa hiyo itakadiriwa hivyo, kwa hiyo utatoa kiasi hiki. Mwanamke hakuwafiki au mwanamume kaona kwamba hiki ni kiasi kikubwa hawezi, basi ataambiwa tafuta mnyonyeshaji mwingine. Na katika huko zamani Waarabu walikuwa na tabia ya wanawake maalum kwa kunyonyesha, wako maalum kwa ajili ya kukodisha kunyonyesha watoto. Haya, ndio tuendelee, maana sura hii ina mambo mengi, huwezi ukapita tu hivi hivi. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, na atoe matumizi mwenye nafasi kwa kiasi cha nafasi yake. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, na atoe matumizi mwenye nafasi kwa kiasi cha nafasi yake. Maadamu Allah amekupa nafasi, usiwe bakhili, toa. Liyunfiq ala almaulud waliduhu au waliyuhu, atoe kwa ajili ya yule mtoto mzazi wake, baba yake au yule mrithi wake, bihasabi qudratihi, kwa kiasi cha uwezo wake. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye imefanywa finyu juu yake riziki yake, Qudira kwa maana imedhikishwa, imefanywa kuwa ni finyu. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye imefanywa finyu riziki yake, falyunfiq mimma ataahu Allah, basi na atoe kwa kiasi kile alichompa Allah. Falyunfiq, basi na atoe, mimma, katika kiasi kile ambacho ataahu Allah, amempa yeye Allah. La yukallifu Allah nafsan, haikalifishi Allah nafsi yoyote, illa ma ataha, isipokuwa kwa kiasi kile ambacho ameipa nafsi hiyo. Illa ma ataha, isipokuwa kwa kiasi kile ambacho ameipa nafsi hiyo, vile alivyopewa mtu. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, atajalia Allah baada ya uzito wepesi. Sayaj'alu Allahu, atajalia Allah ba'da usrin yusra. Hii ni wa'd minhu, atajalia Allah baada ya uzito wepesi. Hii ni ahadi kutoka kwake Allah tabaraka wa taala, wa wa'duhu haqqun, na kiaga chake ahadi yake ni kweli, ni haki, wa huwa la yukhlifu. Allah haendi kinyume na ahadi aliyoahidi. Kwa hiyo maadamu ameahidi kufanya wepesi kwa huyu mwenye kusimamia jambo hili, huyu baba au huyu mama, basi Allah tabaraka wa taala atamfanyia wepesi. Mtoto atakuwa huyu naye atapata wepesi vile vile katika kumkuza mtoto yule, kadhalika kwa upande wa mama. Kwa hiyo wasione kwamba wamebebeshwa mzigo. Ule uzito unaoona Allah atajalia ndani yake wepesi, kwa sababu inna ma'al usri au fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Haya, alipomaliza mambo hayo akageuka sasa Allah tabaraka wa taala akatutoa hapo, akawageukia wale wote ambao wanakhalifu amri zake na kuwakadhibisha mitume. Akasema waka ayyim min qaryatin, ni vijiji vingapi, atat an amri rabbiha, ambavyo vimeasi amri ya Mola wake. Waka ayyim min qaryatin atat an amri rabbiha, ni vijiji vingapi, unaweza kusema vijiji au ni miji mingapi ambayo imeasi amri ya Mola wake, yani watu wake. Fahasabnaha hisaban shadida wa rusulihi. Wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi, ni vijiji vingapi au ni miji mingapi ambayo imeasi amri ya Mola wake na mitume wake, wa rusulihi, na mitume wake. Fahasabnaha, tukavihesabu au tukaihesabu hiyo miji, hisaban shadidan, hisabu ngumu. Waadhabnaha adhaban nukra, na tukaviadhibu adhabu ngumu. Vijiji vingapi? Kwa maana vingi, watu wengi walifanya uasi Allah tabaraka wa taala akawaadhibu kwa adhabu ngumu. Kwa hiyo kama ikiwa hao walifanya hivyo wakafanyiwa hivyo, na nyinyi pia mkifanya hivyo mtafanyiwa hivyo. Fadhaqat wabala amriha, vikaonja balaa la jambo lake. Fadhaqat wabala amriha, vikaonja balaa la jambo lake. Wakana aqibatu amriha khusra, na ukawa mwisho wa jambo lake ni hasara. Wakana aqibatu amriha khusra, na ukawa mwisho wa jambo lake ni hasara. A'adda Allahu lahum adhaban shadida, amewaandalia Allah wao adhabu ngumu. Fattaqullaha ya ulil albab, basi muogopeni Allah enyi wenye akili. Alladhina amanu, ambao wameamini. Qad anzala Allahu ilaykum dhikra, hakika ameteremsha Allah kwenu nyinyi Qur'ani. Qad anzala Allahu ilaykum dhikra, hakika ameteremsha Allah kwenu nyinyi Qur'ani. Dhikri hapa kwa maana ya al-Qur'an. Anzala Allahu ilaykum dhikra yani al-Qur'an, Ibn Kathir anasema kaqawlihi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 11, rasulan, na amemtuma kwenu mtume. Rasulan kwa mansubun ala annahu badal ihtimal, ni badal ihtimali, anna rasula huwa alladhi balagha dhikra, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyefikisha hiyo dhikri, hiyo Qur'an. Kwa hiyo inakuwa ni badal ihtimali, badal ihtimali. Na Ibn Jarir anasema sawabu anna ar-rasula tarjamatun an dhikri, yani tafsiran lahu, kwamba hii ni tafsiri ya dhikri. Qad anzala Allahu ilaykum dhikra rasulan, kwamba hiyo dhikri ni mtume. Haya ni maelezo ya Ibn Jarir. Walihadha qala rasulan, ay fi hali kauniha bayyinatan wadihatan jaliyatan. Kwa inawezekana kwa njia ya kwanza rasulan ikawa ni badal ihtimali, kwa hiyo ametuma kwenu na ametuma kwenu mtume. Au qad anzala ilaykum dhikra rasulan, ameteremsha kwenu nyinyi dhikri ambayo ni mtume. Yatlu alaykum ayati llahi mubayyinatin, anayewasomea aya za Allah zilizo zenye kubainisha. Mubayyinatin kwa sababu inatokana na bayyana au abana yubinu mubin au bayyana yubayinu, na ni mubayyinan. Naam, mubayyinat zenye kuweka wazi. Liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihat, ili awatoe ambao wameamini na wakatenda mambo mema, minadh-dhulumati ila an-nur, kutoka katika viza Wingi wa giza, kutoka katika viza kuwapeleka kwenye nuru, au kutoka katika giza kuwapeleka katika nuru, kama ikiwa giza halina wingi. Waman yu'min billahi wa ya'mal salihan, na yeyote atakayemwamini Allah na akatenda mema, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, atamuingiza yeye katika pepo ambayo inapita chini yake mito, khalidina fiha abada, hali ya kukaa humo milele. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, na hali ya kuwa amefanya Allah, amefanya vizuri kwake Allah riziki, na hali ya kuwa amefanya vizuri kwake Allah riziki, yani riziki yake ataifanya kuwa ni njema, kwa sababu atapata janna. Aya mwisho, Allahu alladhi, Allah ndiye ambaye khalaqa sab'a samawati, ameumba mbingu saba, wa min al-ardi mithlahun, na ardhi saba mfano wake. Hapa mithliya katika adad, sio mithliya katika naui, kwa sababu naui ya mbingu sio naui ya ardhi, yani ile aina na asili ya mbingu ni tofauti na asili ya ardhi. Kadhalika mbingu iko juu na ardhi iko chini. Kwa hiyo hapa mithliya kwamba na mbingu saba na ardhi mfano wake, yani mfano wake kwa idadi, mfano wake kwa idadi, kwa sababu hakuna hata sehemu moja katika Qur'ani inaonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala ameumba mbingu saba kwa nasi, sio yani nasi imekuja, lakini ardhi kuna nafsi na saba na ardhi saba hakuna isipokuwa hii. Aya hii ndio inaonyesha kwamba na ardhi nazo ziko saba. Sasa ziko vipi? Allah ndiye anayejua zaidi kwamba hizo ardhi saba ziko vipi. Tunajua kwamba mbingu ni tibaka, ni moja juu ya nyingine. Baada ya kwanza kuna masafa marefu, kisha kuna ya pili, ambayo katika baadhi ya athari imekuja inaonekana kwamba masafa ya mbingu moja kwenda mpaka mbingu ya pili ni miaka 500. Hivyo hivyo ya pili mpaka ya tatu, ya tatu mpaka ya saba. Sasa na ardhi hatujui, lakini ardhi nazo ziko saba. Wa min al-ardi mithlahun, na katika ardhi na ameumba na asema Allah ndiye ambaye ameumba mbingu saba na ardhi saba mfano wake. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun, Allah ndiye ambaye ameumba mbingu saba na ardhi saba mfano wake. Yatanazzalu al-amru bainahun, inashuka amri baina yao, yani baina mbingu na ardhi. Litaalamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, ili mjue kwamba Allah juu ya kila kitu ni mwenye kuweza. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, na kwamba Allah amekizunguka kila kitu kwa elimu, mjue hilo. Ibn Kathir aliposema min al-ardi mithlahun ay sab'an aidha, na ni saba vile vile. Katika hadithi ndio imekuja pia lafzi la wazi kama hadithi ya sahihaini, man dhalama qila shibrin min al-ard tuwiqahu min sab'in ardin, mwenye kudhulumu kwa kiasi cha shibri moja katika ardhi atavishwa ile ardhi siku ya kiyama. Min sab'in ardin, ardhi min sab'i ardin, ardhi saba. Kadhalika imekuja hadithi nyingine, khusifa bihi ila sab'i ardin, atadidimizwa mpaka kwenye ardhi ya saba. Wallahu ta'ala a'lam. Aya hii, sura hii imekuwa na maelezo mengi kwa sababu ya ahkamu zilizoko ndani yake. Walillahi alhamdu wal minna, tumeikamilisha. Kwa inshallah baada ya salati al-asr tutakuwa na suratu at-Tahrim. Pengine maelezo kama mafupi tukapata na wasawa kutoa maelekezo kuhusiana na suala la mambo ya fitri na mengineyo. Hapa imekuja maswali yanayofungamana na darasa hii. Anasema ni nani ana jukumu la kumhudumia mwanamke aliyefiwa na mumewe na kumaliza eda, hasa anapokuwa anabaki kwenye nyumba ya huyo mumewe? Mwanamke aliyefiwa na mumewe. Mwanamke akifiwa na mumewe, ikiwa ni katika hizi ahkamu tulizozitaja hapa kwamba amefiwa wakati huo amekufa mumewe ana mimba, basi warithi wa yule maiti ndio watakaoihudumia mimba ile mpaka itakapozaliwa. Na yule mwanamke kwa kuwa amefiwa na mumewe atakaa eda, na eda yake kwa sababu ya mimba yake mpaka atakapojifungua. Na baada ya hapo sasa mawalii zake kama vile baba, yani huyu mwanamke sasa atasimamiwa na baba yake au kaka yake au babu yake Ndio watakomsimamia huyu mwanamke katika matumizi yake ya kila siku. Ndugu zake yani kwa upande wake ndio watakaosimamia, kama vile kabla hajaolewa. Na hapa ndio sheria ya Kiislamu imepanga hivyo. Kwa matumizi ya huyu mwanamke yatoke kwa ndugu zake huko kwao alikotoka. Kwa kama huko alikuwa anaishi maisha mazuri ya kifahari kwa sababu mume wake ana uwezo, na huko kwao kwa wazazi wake ni kijijini hawana uwezo, basi atarudi katika hali ile ile tu ya kwanza kwa wazazi wake, jamaa zake, kwa maana kwamba wao ndio watakotazama matumizi yake. Na ndio maana sheria ya Kiislamu ikawa katika mgao wa mirathi, kwa sababu huyu ana haki ya kumrithi mumewe kama ikiwa mume ameacha kurithiwa, na yeye wakati mumewe akifariki yuko ndani ya ndoa atakaenda na atapata mirathi, lakini kile anachokipata ni chake. Hataambiwa kwa sababu umepata mirathi, sasa mirathi yako wewe hii ndio utajiendeshea maisha yako. Ah, baba yuko, kaka yuko, fulani yuko, wale ndio kumsimamia yeye katika jambo lake. Umeelewana? Kwa ndio maana katika mirathi wao hupewa nusu tu ya mume, ya mwanamume. Na nikisema nusu ya mwanamume kwa maana kwamba atapewa mwanamume atapewa mara mbili ya mwanamke. Kwa sababu angalia, mfano baba amefariki, amemwacha mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Labda baba ameacha pale milioni 15 au mali yenye thamani ya milioni 15. Ugawaji wa Kiislamu unasema hivi, huyu mwanamke huyu mtoto wa kike atapewa fungu moja na mwanamume huyu atapewa mafungu mawili. Hii mali itagawanywa kwenye mafungu matatu, kwa mwanamume apewe mafungu mawili na mwanamke fungu moja. Kwa hiyo katika milioni 15 mtoto wa kiume atachukua milioni 10 na mtoto wa kike atachukua milioni 5. Alafu ataambiwa mtoto wa kiume, mtoto wa kike, hizi ulizochukua ni zako sasa. Wewe kanunue vipuli, kanunue madera, kanunue viatu, kanunue chochote unachokitaka. Vipodozi vyako ni zako hizi. Alafu ataambiwa mtoto wa kiume, wewe sasa hizi pesa unazopata ni zako wewe, alafu muhudumie na dada yako mpaka atakapoolewa au mpaka atakapokufa au utakapokufa wewe. Wewe utakuwa unaendelea kumsimamia dada yako, kwa sababu huyu ni dada yako, chakula chake kitakuwa juu yako na matumizi yake. Kwa hiyo pengine kapata milioni 5 hapo kwa kwamba sasa naomba vocha, wewe una milioni 5 yako tayari, ile yake tayari ishaita kibindoni, atajua namna ya kwenda kuitumia yake. Wajibu juu yako sasa kutoa matumizi pale pale pale, mshagawana, ile kanuneni mboga hii, usimwambie wewe ushachukua yako, ile yake, matumizi yako kwako. Sasa ndio maana sheria ikawa haikumpendelea mwanamume, ni kutokana na majukumu ambayo amepewa mwanamume. Tumefahamu? Kwa hiyo majukumu ya mwanamke yako kwao atakapokuwa mume wake amefariki. Lakini kama amepata watoto, mashaallah, watoto wake ni wakubwa na wanajiweza, watoto wana wajibu wa kumsimamia mama yao, wana wajibu wa kumsimamia baba yao, ndio wajibu wao. Kwa hiyo wao watawalisha wazazi wao,